Jeshi la polisi nchini limeonya kuwachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya askari wake iwapo watathibitika kukwamisha operesheni ya kitaifa inayolenga kutokomeza biashara ya matumizi ya dawa za kulevya.
Onyo hilo limetolewa jijini Mwanza na mkuu wa jeshi hilo nchini Ernest Mangu wakati akizungumza na askari wa vyeo mbalimbali wa jeshi la polisi kuhusu namna ambavyo jeshi hilo lilivyojipanga kukabiliana na biashara hiyo.
Hawapaswi kufanya hivyo. Sasa unajua, unaambiwa kwenye msafara wa mamba na kenge huwa wanakuwepo. Kwa hiyo pengine hao makenge ambao wamejiunga kwenye msafara wa mamba tutaendelea tu kuwatoa ili wakae pembeni.
Sambamba na kauli hiyo, vile vile jeshi hilo limewatunuku vyeti vya uadilifu katika utendaji wa kazi askari wake 30, fedha taslimu shilingi 500,000 na mifuko 10 ya saruji kwa kila askari baada ya kufanya vizuri katika kipindi cha mwaka 2016.
Wananchi watuletee taarifa hizo kwa siri. Kama hawaamini askari wanaowafahamu, waende kwa viongozi wa polisi walio katika mikoa yao, wilaya zao na maeneo ya vituo vya kwetu vilivyo, wakatoa hizo taarifa na sisi tunakuwa kuzifanyia kazi.
Kisha baadhi ya askari wakatoa maoni.
Nitaendelea kujitoa kwa dhati kabisa kutekeleza majukumu ya jeshi la polisi kama kanuni na taratibu za jeshi zinavyohitaji, ili nao wengine waweze kufuata nyayo.
Nawashukuru sana pia viongozi wangu kwa kuniona kwa ule utendaji wangu wa kazi, pia kwa kunipatia zawadi kama hii zawadi ambayo nimepewa leo, sikutegemea.
Ahmed Msangi ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza na Shija Kamalija ni mkurugenzi wa kampuni ya Vunja Bei iliyoshiriki kutoa zawadi hizo kwa askari wa jeshi la polisi waliofanikiwa kufanya vizuri katika kipindi cha mwaka 2016.
Kwa hiyo naomba waendelee kutupa ushirikiano huo katika maeneo yote ambayo wanadhani kutakuwa kuna uhalifu, ili tuweze kuhakikisha kwamba Mwanza inakuwa salama na yenye amani na utulivu.
Na nimewatia nguvu waendelee kuchapa kazi kama sasa hivi mnavyosikia wanapambana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo na niona niwapongeze.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.